Licha ya shirikisho la soka duniani FIFA kupiga marufuku Kenya kwenye michezo ya kimataifa kutokana na serikali kuingilia kati masuala ya shirikisho la soka nchini FKF, kinyang'anyiro cha ligi kuu nchini kinazidi kupamba moto huku vilabu vikionyesha ukakamavu hata baada ya pigo kubwa kwenye sekta ya michezo. Kwenye uga wa Mbaraki, kaunti ya Mombasa, vijana wa Bandari walilazimika kugawa alama baada ya mechi kutamatika kwa sare ya 1-1 dhidi ya mabingwa mara 18 Gor Mahia. Mkufunzi wa Gor Mahia Andreas Spire ameonekana kutoridhishwa na sare dhidi ya Bandari, huku akieleza kwamba ana imani na vijana wake, kwani bado anakinoa kikosi chake ambacho kitakuwa tishio kubwa siku za usoni.
Yeah, we saw a very tough game between two quality teams. It was a tough match. I'm a little bit disappointed because we were leading a long time with 1-0. Even at the end of the match, we shoot a goal which was minimal in offside. So I'm a little bit disappointed.
Aidha, mkufunzi mpya wa Bandari Anthony Kimani ameonekana kupendezwa na viwango vya wachezaji wake, huku akisisitiza kupiga msasa mapungufu yaliyobakia mazoezini.
Game kwa kweli tulikuwa natarajia kwamba tutakuwa na game ngumu sana, tutapata ushindani mkubwa kutoka kwa Gor Mahia. Unajua ndio wabingwa watetezi, na kwa kweli imekuwa ni mechi ngumu kabisa. Lakini hongera kwa vijana, nafikiri pia wamejizatiti, wamejaribu pia kuweka uzito, wamejaribu kutengeza mashambulizi mazuri, ila tu labda hatukuweza kufanikiwa kupata magoli mengi ambaye yangetuwezesha kupata ushindi leo. Wasiwasi yangu kubwa ingekuwa kama hatupati hizo chances. Ukiwa hupati chances kidogo unakuwa na wasiwasi, kwa maana unajua una kazi kubwa ya kufanya. Lakini nafikiri sasa ile kazi imebaki sio kubwa sana, kwamba ni wale vijana tuweze kujituliza wanapofika katika maeneo yale, na ndio mambo ambayo tutakuwa tunafanya kwa mazoezi, kujaribu kurekebisha, kuona kama mechi ambayo inafuata angalau zile nafasi tutakuwa tunapata, tujaribu kutumia angalau asilimia kubwa kwa zile nafasi.
Nikiripotia Al Shifaa viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.